Ndiyo taswira ya moja kwa moja kutokea jijini Kisumu, mpenzi mtazamaji, siku ya leo ya Jumatano tarehe 15 mwezi wa tatu mwaka 2023, ambapo mamia na maelfu ya wakaaji wameweza kuingia barabarani wakiwa wanalalamikia hali mbaya ya maisha hapa nchini. Maandamano haya yanaingia siku ya pili baada ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga kuweza kutangaza kwamba wafuasi wake wanaweza kuandamana hapa nchini huku wakiwa wanaendelea kukashifu utawala mbovu wa Rais William Samoei Ruto. Wakaaji hao wa Kisumu waliweza kupanda mabodaboda huku wengine wakiwa wanatembea kwa miguu wakiwa wanaandamana kuelekea Kisumu State Lodge ama ukipenda ikulu ndogo ya Kisumu, wakiwa wanalalamikia hali mbovu ya maisha, lakini maafisa wa polisi ambao walikuwa wameshika doria waliweza kuwazuia wasije wakaingia ikulu ndogo ya Kisumu kuweza kuwasilisha matakwa yao. Wenyeji hao walisikika wakiwa wanaimba "Ruto must go" kwa kile ambacho wanasema kwamba amekataa kupunguza gharama ya maisha hapa nchini, kwa kile ambacho walisema kwamba Ruto ameweza kudinda kufungua servers za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya kuweza kubaini ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita, uchaguzi wa Agasti 9 mwaka 2022, pamoja na ile hatua ya Rais William Samoei Ruto pamoja na utawala wake wa Kenya Kwanza kuwadanganya vijana kwamba wataweza kuwaundia kazi pindi tu watakapoingia mamlakani. Vijana hao waliweza kumwambia Rais William Samoei Ruto kwamba hichi ndicho kionjo tu cha maandamano. Wataweza kuandamana mnamo siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa Machi, kipindi ambapo Raila Odinga ameweza kuwaita wafuasi wake kuweza kukongamana jijini Nairobi kuweza kuwapea mwelekeo yale makampuni ambayo wanafaa kususia kutumia bidhaa zao.